Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani we amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu. Hosana tena.
Kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu katika siku za mwisho. Nilishazungumza habari ya siku za mwisho, nikakwambia nyakati ngumu zitakazokuwepo siku za mwisho na tabia za watu zitakavyokuwa katika hizo siku za mwisho. Lakini pia nimeshakueleza tunapozungumza juu ya kumtambua Bwana maana yake nini. Nikakuonyesha kwamba kumtambua Bwana ni kumpa heshima anayostahili, ni kumpa Bwana heshima anayostahili kunakotokana na kumjua yeye, uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, hekima yake, na kuruhusu kutenda kazi kwenye maisha yako kupitia imani. Amen, amen. Kwa kifupi unaweza ukasema ni kumpa heshima anayostahili kunakotokana na kumjua yeye, uwepo wake, nguvu zake, uweza wake, mamlaka yake na hekima yake. Amen, amen. Na nikakuonyesha vifungu kadha wa kadha, na jana tulikuwa tunasoma kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 mpaka wa 17. Yesu anaposema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Na nikakuonyesha lile neno mwingine linaonyesha ina maana atakuwa na nguvu na uweza kama yeye. Kwa hiyo huyo msaidizi anayekuja sio kwamba ni mdogo kuliko yeye. Na niliweza kukuonyesha namna ambavyo anasema huyo msaidizi mwingine atakapokuja ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haufanyi nini? Haumtambui. Lakini ninyi mtafanya nini? Mtamtambua. Biblia inasema ulimwengu hauwezi kumpokea wala hauwezi kufanya nini? Kumtambua. Lakini ninyi mtamtambua kwa kuwa anakaa ndani yenu. Haleluya. Nikaeleza vitu vingi hapo anaposema mtamtambua, nikakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu au Bwana yuko kila mahali. Ukisoma Zaburi ya 139 mstari wa 7 na wa 8, anaeleza Daudi juu ya eneo hilo kwamba Bwana yuko kila mahali, niende wapi nijifiche? Nafikiri hapa sikukusomea, ngoja nikusomea haraka haraka afu tuendelee kipengele kingine leo. Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Kama ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Unaona anavyomsema? Maana yake Mungu yuko kila mahali, kila mahali. Na nilikueleza hapo, Mungu yuko kila mahali, kila mahali. Na ndio maana ana sifa ya kuwepo kila mahali. Na hiyo ni sifa ambayo anayo Mungu tu. Hakuna kiumbe kina sifa kama hiyo. Hata shetani hana. Hata shetani hana. Hakuna kiumbe kingine kina sifa kama hiyo. Wale wanaosoma masuala, nilikueleza wanaosoma masuala ya theology wanajua hii ni tabia yake, inaitwa omnipresence, omnipresent. Yuko kila mahali. Yuko kila mahali. Sasa Mungu kuweko kila mahali haina maana kila mahali utamuona, lakini yeye atakuona kila mahali, ila wewe sio kila mahali utamuona. Yuko kila mahali, lakini kuna maeneo machache machache yanajifunua. Na hayo maeneo machache machache yanayojifunua ni yale maeneo ambayo wamempa heshima anayostahili. Nikakueleza hata wewe unaweza ukaokoka na ukawa unakaa na Mungu, lakini usitegemee Mungu kujidhihirisha kila eneo la maisha yako. Nikakwambia kuna mtu hapa unaweza ukawa umeokoka Mungu anajifunua ukiwa unaimba, Mungu anajifunua ukiwa unahubiri, lakini kwenye ndoa yako anaweza asijifunue, kwenye uchumi wako asijifunue, kwa sababu umempa heshima kwenye huduma, lakini hujampa heshima kwenye ndoa, hujampa heshima anayostahili kwenye mambo ya uchumi. Kwa maeneo ambayo hujampa heshima, usitarajie kuona Mungu akijifunua. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo lazima ujifunze kumpa heshima kila eneo la maisha yako, heshima anayostahili. Na huko ndiko tunaposema kumtambua Mungu. Kumtambua Mungu. Hujai kusikia hii sentence? Ngoja nikueleze. Saa nyingine unaweza kusema mwalimu, mbona kama sikuelewi? Ngoja nikueleze. Hujai kuona mtu anaamka, Mungu Roho Mtakatifu anamsemesha kabisa, alafu anakuja na kuuliza, mwalimu, nilikuwa nasikia kitu kikiongea ndani yangu, sijui ni shetani. Jiulize, kwa nini anatanguliza neno shetani asiseme neno Mungu? Maana yake anamtambua shetani kuliko Mungu kwenye hayo maeneo. Unanielewa ninachosema? Kwa nini asiseme Mungu anasema na mimi, lakini atakwambia sijui ni mawazo yangu, sijui ni shetani. Unaelewa hilo neno, sijui ni shetani? Maana yake kwenye fahamu zake, kwenye fahamu zake hakuna ufahamu unaomwambia kwamba Mungu anaweza sema na wewe. Yaani kwenye fikra zake hakuna ufahamu unaomweleza kwamba Mungu anaweza sema, Mungu anaongea, Mungu anasema, Mungu anaongea. Kwa hiyo utashangaa sana mtu anakimbilia kusema labda ni shetani amesema, labda ni shetani. Unajua haya mambo nimeona tu ni ajabu, labda ni shetani. Kwa nini anakimbilia kwa shetani? Kwa nini asiseme labda ni Mungu anasema? Ngoja nikueleze kitu. Ukiwauliza Wakristo leo kati ya Mungu na shetani, utasikia wanamsikia nani zaidi? Aha, mmenyamaza kimya. Nani zaidi wanaamini kuwa huwa anasema? Mungu au shetani? Kwa kuwa umesikia hapo nasema ni Mungu. Wazo likipita ndani yako, cha kwanza unasema ni Mungu kasema, au unasema sije akawa shetani? Huwa mnasemaje? Hebu sema ukweli. Ukweli ni nini? Shetani kwanza. Yaani mtu anaweza, believe me, nisikilize. Mtu anaweza akatoka kwenye maombi ya mfungo, maombi, katoka kanisani, nguvu za Mungu zimemfunika juu yake, alafu Roho Mtakatifu anamletea wazo ile tu kwamba lile wazo hajawahi kusikia toka azaliwe, asije akawa shetani. Unamuuliza sasa, hapo ulipokuwa unaomba ulikuwa unamuomba Mungu au shetani? Sasa jiulize, kwa nini anasema asije akawa shetani? Manake kwenye eneo la kusikia hajamtambua Mungu vizuri. Na usije ukafikiri anakosea. Na mwingine anaweza asiseme, ila anawaza moyoni kwamba hii asije akawa shetani. Asije akawa. Na hasa Mungu anapokuja kumkataza kitu anachopenda. Turudi hapa kwa wadada. Umempenda huyo mwanaume kweli kweli, na unasema kwanza amesema atakuja kujitambulisha kesho, alafu Mungu anakuja anakuambia sio wako. Utakemea shetani, utasema asante Mungu kwa kuniambia. Umeelewa? Yaani ukitaka uone Mungu aje akukataze kitu unachokipenda, hutamuona Mungu hapo, utamuona shetani. Fikiria umeahidiwa, kwa mfano, umeahidiwa kupewa fedha, takuletea milioni 5, milioni 5. Alafu umelala, Mungu anakuletea ndoto, anakwambia usichukue hizo fedha. Unasikia sauti kabisa inakwambia usichukue hizo fedha. Asubuhi ukiamka utakemea au utamshukuru Mungu? Muulize jirani yako, utakemea au utamshukuru Mungu? Umeona? Kwa sababu nikikufundisha huku kwenye Biblia unaweza ukasema mwalimu anaongea vitu gani? Ndio hivyo vitu unavyoishi, hivi unavyojifunza, unaviishi kwenye maisha yako.
Kwa nini utakemea? Kwa sababu unajua sauti nyingi unazozisikia unaamini shetani ndiye anayeongea, lakini sio Mungu. Huyu ni shetani kabisa, ananizuilia mlango. Yaani Mungu amenifungulia mlango wa kupata milioni 5, ananiambia nisichukue. Huyu ni shetani kabisa. Utavunja toka asubuhi mpaka unakemea shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikakueleza, haijalishi Mungu anapatikana kila mahali, lakini lazima ujifunze kumtambua. Usipomtambua kwa kumpa heshima anayostahili, utamuona Mungu kwenye hilo eneo. Na maeneo ambayo humpi Mungu heshima, lazima utakuwa dhaifu. Nilikwambia jana, narudia. Maeneo ambayo humpi Mungu heshima, haijalishi unaomba, unafunga sana, hayo maeneo utakuwa dhaifu. Utakuwa dhaifu. Haijalishi una upako kiasi gani, lakini maeneo ambayo hujamtambua Mungu na kumpa heshima anayostahili, hayo maeneo lazima uwe dhaifu. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Kwa nikakueleza faida ya kwanza unapomtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu. Nikakueleza nyakati ngumu ni nyakati ambazo zinakupeleka mahali pa njia panda. Huwezi kusema niko kwenye nyakati ngumu kama hujafika mahali pa njia panda. Huoni njia. Kama njia zipo basi zinakupeleka mahali pa njia panda, kwamba uendelee na Mungu au uache Mungu. Na kama ukiendelea na Mungu unaona mbele yako kama vile kuna kufa. Hizo zinakuwa nyakati ngumu sana. Au ni nyakati ambazo unafika mahali ambapo huoni njia kabisa mbele yako. Huoni kama kuna kuendelea kuishi tena. Hizo ni nyakati ngumu. Nikakwambia kitu ambacho Mungu anafanya unapomtambua kwenye nyakati ngumu, unapompa heshima anayostahili, ukuu wa Mungu hudhihirika. Unakumbuka eh? Ukuu wa Mungu unafanya nini? Unadhihirika. Na tuliona mifano mingi, hatuwezi kurudi huko mbele. Niruhusu niende pointi nyingine sasa jioni ya leo. Amen. Jambo lingine linalotokea unapomtambua Mungu, unapompa heshima anayostahili, kunakotokana na kumjua yeye na kuruhusu uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake kutenda kazi. Unapomtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu sana, moja ya kitu Mungu anachofanya ni kukuokoa. Ni kukuokoa kwenye hizo nyakati, kwa sababu kuna nyakati ngumu ambazo unaweza ukafika, ziko pale kuondoa maisha yako, uhai wako kabisa. Unaye Mungu, lakini hizo nyakati ziko pale kuondoa uhai wako, usiwepo duniani. Lakini Mungu atakuokoa kwenye hayo mazingira. Amen, amen. Kwa sababu ziko nyakati ngumu ambazo ndani yake zinakuwa zimebeba mauti. Kwa ni zinatafuta kuondoa kabisa uhai wako, usiwepo hapo, na saa nyingine ufe kabisa. Na ndio maana kuna vifo vinaitwa premature death, yani vifo vya kabla ya wakati vipo. Sisi tutakuimbia nyimbo na tutasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, lakini ni premature death, yani umekufa kabla ya wakati wako. Na watu wengi wanaokutana na hivyo vifo ni kwenye nyakati ngumu. Vita kwenye ulimwengu wa roho inakuwa imetengenezeka kiasi ambacho hawezi kukwepa. Sasa mahali hapo lazima ujifunze kumtambua Mungu, kwa sababu unapomtambua Bwana, yeye Bwana atakuokoa. Bwana atakuokoa. Na ndio maana kuwa mwenye haki hakukuondoi kupitia mateso. Ukisoma Biblia yako inasema mateso ya mwenye haki ni mengi mengi mno, lakini Bwana atamuokoa nayo yote. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili ni kuokolewa na Bwana. Unapokuwa kwenye nyakati ngumu ukajifunza kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu, Bwana atakuokoa. Na katika siku za mwisho tunazoenda nazo, tunazoishi, Kanisa linapita kwenye nyakati ngumu. Watu wanaomwamini Mungu na kutembea na Mungu vizuri, na kutembea na Mungu vizuri, kuna maeneo wanakutana nayo mengine ni magumu sana, ni mazito, ni mazito sana. Nataka nikueleze tena, watu ambao Mungu amewabebesha ndoto za kuvusha wengine, usifikiri wanapita mahali pepesi. Na kama Mungu amekubebesha ndoto hata ya kuvusha tu familia yako, usifikiri utapita mahali pepesi. Ndio maana usijaribu kujilinganisha wala kujifananisha. Mungu anapoweka ndoto ndani yako, na utajua tu, unasema mwalimu, nitajuaje? Utakuta kuna upekee, kuna aina ya maisha, hata ndugu zako tu wanaona kuna kitu tofauti, japokuwa mmezaliwa tumbo moja. Na utakuta kuna mzigo unaupata juu ya ndugu zako ambao wengine hawana shida. Hata mkikaa kwenye vikao vya ukoo, wao wanaona kawaida tu, lakini wewe kuna vitu vinakutesa kwamba hii hali ninayoiona haitakiwi kuwa hivi, kwa nini iko hivi kwenye ukoo? Wengine hawana shida na hayo mambo, wanaona sawa tu, wanaona sawa tu. Ukoo watu hawajielewi elewi, wanaona, lakini wewe unateseka. Kwa nini unateseka? Kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani cha kuvusha huo ukoo. Sasa usije ukafikiri utapita kwenye njia nyepesi, sio rahisi. Na usije ukafikiri shetani atanyamaza kimya, atasema sasa Mungu ameweka kitu chake ndani yako, kwa hiyo njia ni nyeupe. Ipo kitu cha namna hiyo. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo utakutana na vita, utakutana na changamoto ambazo nyingine zitatafuta kukuondoa kabisa. Shetani atatafuta kukuondoa, na akishindwa kukuondoa atatafuta namna ya kukunajisi unajisike. Ataleta vipaumbele vyake kwenye maisha yako na vitakuvuta, kwa sababu vipaumbele vyake anaangalia namna ulivyo. Usifikiri kama umekaa vizuri na Mungu atakuletea vipaumbele vinavyoonyesha ushetani. Ataleta vipaumbele vinavyoonyesha Mungu ndani yake, lakini Mungu hayumo. Atakuletea ofa nzuri, na unaweza ukanyenyuka ukasema asante Bwana kanifungulia mlango, kumbe hakuna Bwana pale. Unanisikia anachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Wewe unafikiri unaweza kumchinja nguruwe hivi hivi? Huko si kuna mabucha ya nguruwe huko. Lazima uweke na pumba hapo pembeni. Utamkokota huko, ukifika kwenye machinjio unamwekea pumba, anaanza kula. Wakati anakula anasikia mwingine anachinjwa kule. Huko anaendelea kula. Ndivyo shetani alivyo. Usifikiri akikukuta umesimama vizuri, ametafuta kukuondoa, imeshindikana, atakunajisi, atakuvuruga. Yusufu ndugu zake wamemtenga, lakini bado hakuacha kutembea na Mungu. Ameenda kuwa houseboy, lakini yuko na Mungu. Akiwa houseboy, usifikiri changamoto ziliisha. Akiwa houseboy anakutana na mama. Sasa usije ukafikiri mama alikuwa mbaya mbaya. Inawezekana alikuwa na shepu nzuri. Wamemsifia tu Yusufu, lakini hawajamsifia yule mama alikuwa na shepu gani. Wewe huwezi, yule mama hawezi kwenda kwa ujasiri kwa handsome kama yeye mwenyewe hajiamini kwamba yuko na yeye vizuri. Unacheka. Lazima na yeye alikuwa amejipima, amejiona kwenye kioo kwamba nikitokea tu aka kabwana mdogo lazima akatasema ehe. Hasa wakati anatokea akafikiri ni kama vijana wengine. Anamwambia Yusufu, anamwahidi kumpandisha vyeo, kumpandishia mshahara na vitu vingine. Unajua Yusufu alipomjibu, alimjibu kwanza kibinadamu, akajitetea, akasema mume wako amenipa kila kitu kiko chini yangu, lakini kasoro wewe, kasoro wewe, wewe ni mke wake, lakini vyote viko chini yangu. Yule mama akasema, wewe uelewi kijana, mimi nataka wewe ulale na mimi, utafurahia maisha. Yusufu akaona huyu mama hatuelewani kwa lugha za kibinadamu, akamwambia mama, nisikilize. Usinione hapa nafanya house boy, mimi nina ndoto, kuna mahali naenda. Usinione hapa ndugu zangu wamenitenga, hakuna anayefuatilia habari zangu, kuna mahali naenda.
Unanielewa vizuri? Usione njia yangu imekuwa ngumu, ni kama vile sina familia. Nilikuwa na familia, nilikuwa na baba na mama, nilikuwa na ndugu zangu, wamenitenga, wamenitupa, wametangaza msiba. Pamoja na kwamba niko hapa nina maumivu, majeraha ya kutengwa na ndugu zangu, lakini bado ninaye Mungu aliye hai. Anamwambia yule mama, nitafanyeje kosa hili nimkose Mungu? Unaelewa ile sentensi? Ile ni sentensi ya kijana anayemtambua Mungu vizuri. Anampa heshima katikati ya magumu. Yule mama anamwambia, unajua usifikiri alipiga tu sauti, ukiondoka tapiga sauti kwamba ulikuwa unanibaka. Nani anapenda hiyo kesi? Nani anapenda kashfa? Na anajua yule mwanamke akija kumwambia mume wake kwamba Yusufu alikuwa ananibaka, nini kitatokea? Atatupwa jela. Lakini hakuogopa jela, hakuogopa nyakati ngumu. Kwa nini? Katikati ya nyakati ngumu anamtambua Bwana aliye hai. Haleluya. Mungu alimwacha akafie Yusufu jela. Nabii Yeremia, ile sura ya 45. Sura ya 45. Nabii Yeremia sura ya 45, na kusomea ile mistari tena, ile sura ina mistari mitano tu, nisikilize kwa makini. Neno hili ndilo ambalo Yeremia nabii alimwambia Baruku. Baruku mwana wa Neria alipoyaandika maneno haya katika kitabu kwa kinywa cha Yeremia mwaka wa 4 wa Yehoyakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe, e Baruku, ulisema ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Basi mwambie hivi, Bwana asema hivi, tazama, niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Je, unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute, kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana. Lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda. Narudia mstari wa 5. Je, unajitafutia mambo makuu? Unajitafutia mambo makuu? Usiyatafute. Kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, asema Bwana. Lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda. Unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Hii habari ninayokupa hapa ni habari ambayo inaelezea umuhimu wa kumtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu. Inasababisha Bwana akuokoe. Hata kama watu wote wakuzungukao wataangamia, lakini wewe utapona. Sasa unisikilize. Habari hii inazungumza wakati mtoto mmoja wa Yosia, anaitwa Yehoyakim, alikuwa mfalme. Na alipokuwa mfalme, historia inaonyesha huyu mfalme anayeitwa Yehoyakim, mfalme wa Yuda, alifanya mabaya sana. Alifanya mabaya kuliko hata baba zake. Alipoyafanya yale mabaya mengi, Mungu akakasirika. Na kipindi anafanya mabaya, kulikuweko na nabii mmoja msumbufu kweli. Huyu nabii aliyeitwa na Mungu aitwaye Yeremia. Huyu nabii ulikuwa huwezi kumnyamazisha kwa vitisho. Hata ukimfunga jela, neno la Bwana likimjia lazima aseme. Akiwa kule kule jela. Hata ukimzuia kuja madhabahuni atasema tu. Hasa wakati Yehoyakimu anafanya mabaya, Yeremia alikuwa amezuiliwa kuingia nyumba ya Bwana.
Na alikuwa amepewa kifungo fulani hivi. Hasa akiwa kwenye kifungo kile kile, neno la Bwana likamjia Yeremia. Hasa Yeremia, neno la Bwana lilipomjia lilikuwa linamwambia hivi, we Yeremia, twaa gombo uandike maneno haya. Sasa hawezi kuandika. Akamtafuta mwandishi anaitwa Baruku mwana wa Neria. Baruku alikuwa ni mwandishi, yani ni mtaalamu wa kuandika. Alipomwita akaanza kumweleza yatakayotokea katika Yuda. Akamwambia yaandike haya maneno, alafu alipoyaandika akamwambia beba hili gombo la chuo, kasome mbele ya watu ndani ya nyumba ya Bwana, kwa sababu mimi nimefungwa, siwezi kuingia katika nyumba ya Bwana. Akabeba lile gombo akaenda nalo kwenye nyumba ya Bwana. Tena walisubiria kipindi ambacho ni cha mfungo. Watu wanatoka maeneo mbalimbali kuja kuabudu pale Yerusalemu. Walikuwa wametoka maeneo mbalimbali katika nchi yote ya Yuda, wamekuja pale kufanya ibada. Ndipo akasoma mabaya yatakayoikuta Yuda. Na Yeremia anasema nenda ukasome, yamkini wakisikia nyumba ya Yuda watatubu, ili Bwana asije akafanya kama alivyokusudia kufanya. Lakini yule kijana Baruku alipobeba kile kitabu akafika kwenye nyumba ya Bwana, akasoma mabaya yatakayojia Yuda na Yerusalemu. Akasoma, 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 yale mabaya yakasikika, watu wakaogopa. Akakuwepo na kijana mwingine anaitwa Mikaya. Sasa Mikaya sio yule Mikaya aliyekuwa anaona kikao mbinguni. Huyu ni Mikaya mtoto wa Gamelia mwingine. Huyu Mikaya aliposikia zile habari akakimbia mbele ya mfalme Yehoyakim. Akawaelezea, akamwambia mfalme, kuna kitabu kimesomwa mbele za watu na katika nyumba ya Bwana, kimesoma kikieleza mabaya yatakayoikuta Yuda na Yerusalemu. Aliposema hizo habari, yule mfalme akabadilika, akawatuma watu, akasema nileteni hicho kitabu. Wakaenda kukichukua kitabu. Na ukifuatilia hii habari utagundua kabla kitabu hakijafika kwa mfalme Yehoyakim, walikuwepo waandishi wengine waliosikia yale maneno aliposoma Baruku. Waliposikia yale maneno wakamwambia Baruku, haya maneno una uhakika Yeremia ndiye aliyesema? Akasema ndiye aliyesema, alikuwa anasema na mimi naandika. Wakamwambia hivi, sasa wewe kamchukua huyo Yeremia. Nasema mwalimu, unaongea habari hizo zinapatikana wapi? Nazungumza hizi habari zinapatikana kwenye Yeremia 36. Unanisikia vizuri? Huo mstari wa 19 unasema, ndipo hao wakuu wakamwambia Baruku, enenda ukajifiche wewe na Yeremia, wala mtu asipajue. Sasa wakachukua kile kitabu wakapeleka kwa mfalme. Walipopeleka kwa mfalme, mfalme aliposikia yale maneno, kulikuwa na vile viwembe, sio kama hivi viwembe hivi vya sasa hivi, ni kama kisu hivi. Akachana, yani kile chuo si amesoma na amefungua namna hii, anasoma, akachana, akachana katikati, alafu kile kitabu kikadondokea kwenye moto. Na ilikuwa ni kipindi cha baridi, mwezi wa 9. Sio baridi kama ya huku Mpemba ya mwezi wa 6. Kule kulikuwa baridi mwezi wa 9, mwezi wa kenda wanaita. Kwa kuwa kilikuwa ni kipindi cha baridi, mfalme alikuwa kwenye nyumba ambayo ina joto joto, wamemkokea moto hapo. Kwa hiyo anaposoma akakata, kikaangukia pale, kikaungua. Kilipoungua kile kitabu, akajua amekomesha. Wale wakuu wa nchi wala hawakuogopa maonyo ambayo Mungu amemtuma Yeremia. Wao wakachoma kitabu. Walipochoma kitabu, Yeremia neno la Bwana likamjia tena, akamwita tena Baruku, Yule yule aliyejificha naye kwamba we chukua biki na karatasi, nataka uandike tena, chukua wino na kitabu uandike tena, Mungu ameniambia uandike tena. Akarudia yale maneno yaliyokuwa kwenye kitabu cha kwanza, alafu akaongeza na mengine kwamba kwa kuwa Yehoyakim amekizalau mpaka kitabu cha maonyo ambacho Mungu alikuwa ametuma, yeye katika uzao wake hatatokea mtu atakayekaa kwenye kiti cha Daudi cha ufalme. Na akasema, Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Yeremia, na akasema sio hivyo tu, sio tu kwamba hatatokea, lakini atakapokufa Yehoyakim hatazikwa, atatupwa nje huko, mzoga wake utakuwa unapigwa na baridi na jua. Akamaliza. Sasa hizi shughuli za kuandika na yale maonyo ambayo Baruku alikuwa anajisikilizia kutoka kwa Yeremia yakamfanya awe na huzuni kwamba kwa nini Mungu anatuonya lakini hatusikii. Akawa ni mtu wa huzuni, akawa ni mtu ambaye hana raha, hana amani. Hawa anaowapelekea ujumbe hawamuelewi. Yule anayetoa ujumbe naye amemkaba mwenyewe, we lazima uandike. Haijalishi maisha yako yako kwenye hatari namna gani, andika upeleke kitabu. Kwa hiyo huyu anayeandika ambaye ni Baruku mwana wa Neria hakuwa na amani. Angalia sasa, siku moja akiwa amekaa akasema, ole wangu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja anasema, mwalimu, ulikuwa unaeleza habari gani? Soma ile Yeremia 36 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, utaona Yeremia wakiongea na Baruku akiwa anamwagiza kuandika. Hiyo ni mara ya kwanza wakati Mungu amemjilia. Lakini ukitaka kuelewa zaidi unaweza ukasoma pia Nyakati wa Pili ile sura ya 36 mstari wa 5 na wa 7. Unaeleza kile Mungu alichokuwa anataka kukifanya Yuda. Alikuwa anataka kumruhusu mfalme wa Babeli na watu wa Kaldayo wapate kuipiga Yuda na kuiangamiza na kuichoma moto kusibakie chochote ndani ya Yuda, na kubeba mpaka vile vyombo vilivyoko ndani ya hekalu. Ndicho Mungu alikuwa amepanga kukifanya. Sasa wakati anatoa maonyo yote hayo, haya yanasomwa, wakuu wa nchi walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Unaona hatari ya kutoelewa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Walikuwa hawaelewi. Sasa unisikilize. Lakini huyu Baruku kutokana na kusikia mwenyewe yale maneno na huku akiwa anaandika, hakuwa na amani nafsini. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni. Alifika mahali akasema, ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Maana yake alikuwa anaugua. Kuna kitu yeye anakisikia moyoni, lakini wenzake hawasikii yale maonyo ambayo Mungu anatoa. Kwa lugha nyingine, huyu peke yake, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa anaandika, alimtambua Bwana, alimpa Bwana heshima kwamba haijalishi hiki kitabu ninachokiandika ninapokipeleka kinaniweka kwenye hatari kiwango gani, lakini nitaendelea kuandika na kufanya kile ambacho nabii wa Mungu ananituma kukifanya. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Wewe unasoma tu ya habari hii, kazi ilimfanya asiwe na raha. Licha ya hayo tu mazingira na misukosuko aliyokuwa anakutana nayo, lakini pia yale maonyo aliyoyasikiliza kwamba mfalme wa Babeli na Wakaldayo watavamia ile nchi na wataipiga na kuisambaratisha, lakini watachoma vitu vilivyomo na watabeba mpaka vyombo vilivyokuwa hekaluni waondoke navyo. Hiyo kitu ilimpa huzuni. Hasa kumbe Mungu anaona hayo mazingira yanavyomtesa katikati ya nyakati ngumu, bado alikuwa anamtambua Mungu aliye hai. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Katikati ya nyakati ngumu. Sasa angalia kilichotokea. Bwana alipojua kwamba huyu mtu ambaye anafanya kazi yangu pamoja na nabii Yeremia Yuko katika hali hii ya huzuni. Angalia alichofanya. Akamletea neno tena nabii Yeremia. Sasa sio neno kwa ajili ya Misri wala sio neno kwa ajili ya Yuda. Lilikuwa ni neno kwa ajili ya Baruku mwana wa Neria ambaye alikuwa mwandishi. Anapomletea hilo neno, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe, e Baruku, ulisema. Maana yake Mungu alisikia wakati anasema. Ulisema, ole wangu kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu, nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni la. Basi mwambie hivi, Bwana anamwambia Yeremia, amwambie hivi, Bwana asema, tazama, niliyoyajenga nitayabomoa na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote. Maana yake anamthibitishia kwamba kile nilichokuwa nazungumza kwa nabii Yeremia lazima kitimie. Niliyoyajenga, niliujenga huu mji, lakini sasa nitaubomoa. Nimeijenga ili taifa la Yuda, lakini sasa nitaling'oa. Unanielewa vizuri? Alafu anasema hivi, je, unajitafutia mambo makuu? Unaelewa? Maana yake wale ambao walikuwa wanapuuza ujumbe wa Mungu hawakuwa na muda wa kusikiliza maonyo. Bwana asifiwe. Walifikiri lile jambo halitatokea au walipuzia tu. Lakini huyu anathibitishiwa. Lakini katika hayo yatakayotokea, katika hayo yatakayotokea, Mungu anajaribu kumwambia nini? Anamwambia hivi, usiyatafute. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anamwambia usije ukaungana na watu ambao wanafikiri Yuda itaendelea kuwa hivi hivi, na wewe ukasema sasa na mimi najenga nyumba, sasa na mimi na lazima niwe kama waandishi wengine. Lazima. Ndio maana ukiitwa na Mungu, nisikilize vizuri, ukiitwa na Mungu lazima ujue, lazima ufahamu. Ukimwangalia huyu Baruku angeweza kuwa kama waandishi wengine, si walikuwepo? Lakini Mungu anasema usijitafutie makuu. Usitafute. Kwa nini usitafute? Anasema hivi, maana tazama nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili, wote. Yaani hata salia mtu, wote wenye mwili naleta mabaya, asema Bwana. Lakini roho yako nitakupa iwe nyala, nitakupa iwe nyala katika mahali popote utakapokwenda. Unaelewa maana yake anachosema? Roho yako itakuwa salama mahali popote utakapokwenda. Hakuna mtu ataigusa roho yako. Pamoja na kwamba nitaleta mabaya katika hili eneo, lakini roho yako itakuwa salama. Nitakupa iwe nyala mahali popote utakapokwenda. Maana yake hata mkibebwa Babeli, lakini wewe usiwaze, usiogope Baruku, roho yako nimekupa kuwa nyala. Haleluya. Hakuna mtu wa kuiondoa, usiogope. Unaelewa, kwa lugha nyingine ya kwenye Agano Jipya ni kama vile anasema roho yako nitaiokoa isikutane na mabaya. Jina la Yesu libarikiwe. Hasa kitu gani kilimsaidia katikati ya nyakati ngumu? Unajua Mungu anaposema nitaleta mabaya, nitaangamiza nchi, sio nyakati nzuri, sio nyakati nzuri hizo. Lakini unajua mtu anayetumika sasa kwenda kuambia watu, wewe fikiria, unatoka hapo unaenda kuambia viongozi wa nchi kama Tanzania, unawaambia jamani, Mungu ameniambia, nisikilizeni viongozi, Mungu ameniambia nchi ya Tanzania atafanya 1 2 3 4 5 6 7. Hasa hawakweli, kama wanaweza kuchana ule ujumbe, wewe watakuacha salama? Maana yake na wewe utakuwa wanted. Sasa unaweza ukaona namna alivyokuwa anapitia nyakati ngumu, lakini katikati ya nyakati ngumu bado hakumwacha Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu anasema nitaifanya roho yako nitakupa wewe kuwa nyala. Kwa hiyo roho yako hakuna atakayeitoa.
Kwa nini hakuna atakayetoa? Kwa sababu katikati ya nyakati ngumu mko waandishi wengi, lakini wewe peke yako umekubali kuyabeba maonyo yangu, kuyapeleka kwenye nyumba ya Bwana. Unajua nyakati tunazoziendea, watakuwepo watu ambao hawawezi kusimama madhabahuni wakalionya kanisa, kwa sababu ukiwaonya watu watakukasirikia. Unanielewa vizuri? Hasa akipatikana mtu wa kusimama kulionya kanisa, akasimama mbele ya watu maana yake atakuwa anahatarisha maisha yake, cheo chake, kipawa chake, huduma yake na chochote alicho nacho. Watu wanataka waambiwe saizi tu Mungu atakusaidia. Huwezi kumfesi mtu ukamwambia wewe acha dhambi, wewe acha uzinzi. Umeniona mimi ndio mzinzi eh? Tutakuanzia leo asipangwe kwenye madhabahu. Ndio imetoka. Mchungaji akisema hivi anambia atatuharibia madhabahu, tumeijenga, tumeiwekea malumalu. Wewe unielewi saizi. Wanaotoka mijini mijini wananielewa haya mambo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni nyakati ngumu, lakini Bwana akaiokoa roho ya Baruku. Kwa kama ulikuja kumsikia mtu mwingine anaitwa Baruku, msikie leo. Huyu anaitwa Baruku mwana wa Neria. Alikuwa mwandishi, lakini sio mwandishi kama waandishi wengine. Na ndio maana hata ukiwa mwimbaji, hata ukiwa mhubiri, hata ukiwa muombaji, hata ukiwa Mkristo, wakati wengine wanalegeza mambo yao, wewe usilegeze, mpe heshima Mungu aliye hai. Wakati wengine wanasema no, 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 no. Tukicompromise ndio tunapata channel, tukicompromise ndio tunapata mpenyo, tukilegeza mambo ya kiroho ndio tunapata kujulikana. Wewe usilegeze, wewe kaza, kaza. Mungu aliye hai mbele ya safari ataamua kati ya wanao compromise na wale waliokaza kutembea na Mungu, kati ya wanaofika mahali wanasema achana na haya mambo ni ya kishamba. Wewe unawaambia mnaniita wa mshamba leo, tutaona mbele ya safari. Mimi nimeamua kukaa na Mungu aliye hai na kuhakikishia Mungu hatakuacha. Lazima kuna saa, kuna saa, wakati mabaya ipatapo nchi, wakati mabaya ipatapo dunia, kuna wale ambao Mungu atawatunza ili awaonyeshe kwamba hawa walitembea na mimi. Wakati kila mtu ana compromise, wakati kila mtu anashusha viwango vya neno la Mungu, wakati kila mtu anashusha standard, anasema siwezi kwenda sawa na Mungu anavyotaka, wewe kaza. Sasa unafikiri ukikaza shida zitakuwepo? Zitakuwepo. Zitakuwepo. Wewe hujaona dunia tunaoishi saa hizi, watu wako tayari kufinance mambo ya dunia, lakini sio kufinance mambo ya Injili. Na wengine wanasali hata makanisani. Nakwambia, wewe si unajua wewe, tupige gharama ya kadi za harusi ulizonazo hapo, ulizotoa na sadaka ulizotoa kanisani. Tukipiga hizo pesa tutakuta zipi ni nyingi. Sasa Injili una mpango nayo. Kwa hiyo usishangae sana. Na wengine wanafika mbali kabisa. Akisikia habari ya wasanii vichekesho na nini na nini, anasema ya. Na mimi nimo. Na mimi nitatoa. Nitafanya hivi. Lakini akiambiwa habari ya Injili, kwa ananisimulia mtu mmoja mkoa fulani, sitaki kusema. Mkoa mmoja, Mkristo hayuko tayari kulalaza watumishi kwenye hoteli yake bure, lakini yuko tayari kulalaza wasanii wengine wote kwenye hoteli yake bure. Nenda we muumbaji wa Injili, hulali bure kwenye hoteli, lakini wasanii wengine wakija kwenye hoteli wanalala bure kabisa. Tena wanamwambia tu hatuna hela, anawaambia wasanii wote 40 na walaza bure au 20 bure kwenye hoteli ya gharama. Mpelekee mhubiri au mwimbaji, utasikia hali ya kibiashara ni ngumu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa litoe kulipa siku atakazolala mtumishi hapo na atakazokula chakula. Lakini watu wamekuja wale wa duniani hapo wamelazwa bure, lakini kanisani anasema Bwana asifiwe. Chezea wewe.
Kwa sababu anajua kupitia wale atablandi biashara yake, atafanikiwa. Kwa Mungu sisi tuna blandi nini? Tunamblandi Yesu. Haleluya. Kwa ukimblandi Yesu unaonekana kama, anaonekana kama vile habari za kumblandi Yesu zitanisaidia nini? Anasahau kwamba Mungu ndiye aliyempa na huo uzima na huo uhai alionao. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposimama vizuri na Mungu aliye hai katikati ya nyakati ngumu, unapompa heshima Mungu bila kujali mabaya utakayokutana nayo, uwe na uhakika Mungu ataiokoa roho yako. Mungu hajawahi kuruhusu roho ya mtu anayemheshimu katikati ya nyakati ngumu ikapotea. Lazima ataiokoa roho yako. Lazima atakupigania tu. Lazima atakupambania. Hakufanya tu kwa Baruku. Ukisoma Biblia yako utaona kipindi cha Danieli alifanya the same. Umewahi kujiuliza, umepewa cheo serikalini, kati ya watu watatu, akitoka mfalme wanafuata watu watatu, lakini katika watu watatu bado unaonekana we ni bora zaidi, unapandishwa zaidi kuliko wale wengine, afu kila mtu anaongea vizuri kuhusu wewe, alafu wewe hukuzaliwa hiyo nchi, umewakuta waliozaliwa katika hiyo nchi, afu kila mtu anaongea vizuri kuhusu wewe. Umewahi kujiuliza nini kitatokea? Walimchukia Danieli, Danieli sura ya 6. Walimkasirikia, hawakutaka hata kumuona. Kaangalia ule mstari wa 3 wanavyozungumza. Wakafanya kila hila, wakafanya kila mipango, wakashindwa. Wale mawaziri wamekutana, wanajadili, wanasema labda tumguse kwa mambo ya Mungu wake. Unaelewa vizuri? Yaani wakasema tumguse kwa mambo ya nani? Ya Mungu wake. Wakikukosa kila eneo, watakuja kwa Mungu unayemwamini ni yupi, na wanajua taratibu za Mungu wako. Walipotafuta kumgusa kwa Mungu wake, wanamgusaje? Wakasema tuweke sheria na tuipitishe. Bunge limepiga makofi kabisa, hakuna atakaye, na wengine wote wengine wakatia mkono. Unajua kuna wengine wanakubaliana tu na mkumbo bila kujua kuna mtu anatafutwa hapo. Wakakubaliana, wakatia na saini kwamba siku 30 mtu asiabudu kwa Mungu mwingine yoyote, kila mtu amwabudu mfalme siku 30. Danieli akasema hiyo haiko kwa Mungu wetu, hiyo haiko. Mungu haturuhusu tumwabudu mtu yoyote, tunamwabudu yeye peke yake. Biblia inasema alipopata taarifa, ule mstari wa 10, Danieli sura ya 6, alipopata taarifa kwamba maandiko yametiwa saini, yeye alirudi nyumbani kwake, alafu akafanya kama ilivyokuwa desturi yake, akawa anamshukuru Mungu. Fikiria, haombi kwamba Mungu nitetee, Mungu nipiganie, lakini badala yake anamshukuru Mungu. Unanisikia mtu wa Mungu? Anafanya nini? Anamshukuru Mungu. Unisikilize. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo awali. Aha, unisikilize. Ukisikia hili neno utagundua huyu mzee alikuwa amefika kwenye nyakati ngumu, kwamba je, kwa namna ambavyo maandiko yametiwa sahihi, akikamatwa mtu atatupwa kwenye tundu la simba, maana yake ni kifo. Na nikisema nisiendelee kumheshimu Mungu, maana yake nafarakana na Mungu. Ni nani ambaye angenipa nafasi ya mimi kukaa kwenye ufalme kama sio Mungu? Nani aliyeyatunza maisha yangu kama sio Mungu? Kama nikufa, acha nife, lakini nitakuwa ninafanya kama nilivyofanya hapo awali.
Wakati ninakula, wakati nina furaha, nilikuwa nikimwabudu Mungu na kumpa heshima yake. Na hata sasa maandiko yamepitishwa, sheria imepitishwa, na sahihi zimewekwa, na adhabu imetangazwa, lakini bado nitaendelea kumpa Mungu heshima katikati ya nyakati ngumu nilizotengenezewa. Unaliona, unamuona yule mwanaume, unajua najiuliza kama ungekutana naye leo, sijajua alikuwaje. Mwanaume aliyebeba ujasiri usiokuwa wa kawaida, ujasiri ambao haogopi maisha yake. Maisha yake alishamtolea Mungu. Mungu ndiye atakayeamua kama ni afe au awe hai. Kwa hiyo haijalishi wameweka sahihi. Danieli unamuona akipiga magoti mara tatu kwa siku. Tena Biblia inasema kama alivyofanya hapo awali, na akamshukuru Mungu. Sasa angalia Mungu anachofanya. Naye Mungu amekaa kama vile haoni, ametulia tu. Wakamuona wale wambea wale wakorofi. Kwa maadui zako lazima wawepo na wambea wambea, vipaumbele wale ambao wanakuchunguza kila unakopita. Walipomuona wakasema, tumemwona Danieli. Wakapelekea wenzao, wenzao wakasema, ehe, tumepata mahali pa kumkamata. Wakaenda kwa mfalme, tumemwona Danieli anafanya 1 2 3. Mfalme ndiye anazinduka, kumbe sheria ile ilikuwa ni kumwondoa Danieli, mtu ambaye ninampenda. Sikiliza, sikiliza hapa, unisikilize vizuri ninapomalizia. Mfalme alipozinduka akawa anaangalia, anasema sasa namuokoaje Danieli? Namuokoaje Danieli? Akawa anajibalagusa, yaani ni kama vile wanamwambia sasa toa amri, hatoi amri. Muda unazidi kwenda, toa amri, hatoi. Kwa nini? Anampenda Daniel. Wakaja kumbana, wakamwambia sikiliza mfalme, haijalishi unampenda Daniel, lakini sheria tulizonazo ni sheria za Medi na Uajemi. Hizi sheria huwezi kuzikiuka. Maana yake ni kama wanamwambia hivi, hii mifumo iliyotengenezwa mfalme, mtu hawezi kujiamulia anavyotaka. Nataka nikwambie kuna watu unaweza ukawaona ni wabaya, kumbe kuna mifumo inayowalazimisha wakutese. Wengine sio wabaya kama unavyofikiri. Toka! Achia maisha yako. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Achia maisha yake. Achia. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Aya, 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 aya. Toka! Achia maisha yako. Achia maisha yako. Pelekeni kwenye madhabahu pale, muombe. Muombeni hawa watu. Karabasha. Shika mkono wako kwenye tumbo lako. Kwa damu ya Yesu aliye hai, chochote kilichopita kwa njia ya chakula kwenye maisha yake, toka! Achia maisha yake. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa, Bwana aponye maisha yako. Bwana afungue afya yako. Bwana aponye maisha yako. Kwa damu ya Yesu weka kifuani, kifuani kwake mwake. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Funguka mama. Funguka. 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 Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Funguka sasa. Haya. Chomoka. Toka kwenye tumbo. Toka, achia. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Simama, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Zipite, zipite kwenye hizo familia, zipite kwenye hizo familia, zipite kwa hao ndugu, zipite kwa hao watoto, zipite kwenye hizo ndoa, zipite kwenye hayo matumbo, zipite kwenye hiyo miguu, katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amen.
Wakati watu wanaimba wimbo wa kuabudu.